Ya hofu ilisheheni katika soko la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, baada ya mmiliki wa jengo moja lililo na hospitali kumfurusha mwekezaji kwa tuhuma za kukosa kulipa kodi. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin, familia za wagonjwa waliokuwa wamelazwa katika hospitali hiyo ya Canon walilazimika kuhamisha jamaa zao huku wakigharamika pakubwa.
Ilikuwa asubuhi ya kusikitisha kwa baadhi ya wakazi waliokuwa na wagonjwa wao katika hospitali ya Canon mjini Kanduyi baada ya madalali kufika hapa kumfurusha mmiliki wa hospitali hiyo kwa madai ya kutolipa kodi. Wycliffe Wekesa ni mmoja wa wakazi ambao alikuwa na mgonjwa katika hospitali hiyo.
Mtoto wa my sister alikuwa mgonjwa na kufika hapa akalazwa. Sasa wakati alilazwa, tukamwacha hapo hospitalini. Hospitali ilikuwa tu sawa. So asubuhi saa 12 napigiwa simu kwamba watu wamevamia hospitali. Wakati nimefika hapa, nimepata watu zaidi ya 200 wamevamia hospitali. Sasa akili yangu ikawa mtoto yuko wapi? Na nikaingia ndani nikapata mgonjwa yangu yuko ametolewa kwa drip, wamefungiwa kwa room moja kama mabusu na watu ni wagonjwa. Sasa ile madawa ilibidi akatishiwe katikati,
Hao wagonjwa hali yenye walikuwa nayo haikuwa mzuri. Sasa imebidi wale wagonjwa wamekuwa hapa wachukuliwe wawekwe kwa tukutuku wapelekwe tena hospitali ingine.
Kufuatia kisa hicho, waliokuwa wanatumia kadi kwa matibabu walilazimika kugharamika pakubwa ili kupokea huduma hizo.
Kadi haikufanya huko. Sasa imebidi tugharamike tena kwa mifuko kulipia tena huko upya, na mtoto amelazwa tena.
Sam Kuria, mmiliki wa Canon, anasema kuwa japo ya kuwa na mkataba na mpangishaji wa jengo hilo, amegeukwa mara kwa mara, huku mmiliki huyo akitishia kumfurusha.
Landlord alikuja akamdanganya kijana wangu. Kijana nikamtuma aje atafute nyumba na akaja akapata nyumba, lakini yeye alimfanya assign nyumba ati iko na kila kitu na akasaini kwa hiyo agreement, lakini akasema baadaye atakuja kuitengeneza. Sasa ndio imekuwa shida.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.